Baharini mbele.
Ibada ya shukrani iliyohusisha wananchi, viongozi wa kisiasa na makanisa yote ya ukanda wa Lower Eastern Kenya ikaendeshwa katika uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos.
Ukuu wako wewe
Ibada hiyo iliyohudhuriwa na Rais William Ruto, naibu wa Rais Rigathi Gachagua na viongozi wakuu serikalini ikawaleta wananchi na viongozi wa kidini pamoja kusifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe, wewe ni Mungu.
Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki akihubiri kwenye ibada hiyo amesema ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kutupa serikali iliyopo na tunapaswa kumshukuru Mungu.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Prayer plus Kenya's determination. We have seen something different. And that is why we have a reason to say, thank you, Lord, and a praise be to the name of our God.
Askofu mkuu amewapongeza viongozi wote waliofanikisha uchaguzi wa mwaka jana akiwemo Askofu Mkuu wa Kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit akisema ni mtu asiye na hatia kwani Wakenya walimshutumu wakati wa uchaguzi kuwa aliliongoza kanisa kushinikiza kuchaguliwa kwa Rais William Ruto.
Yeah? It is the will. It is the will of God. And from then, I remember at Bomas when Ole Sapit was just there. And I said something that was true. And I want to defend the Archbishop. He is innocent. Siasa imeingizwa kwa hiyo kanisa ya Anglican, hata ni kama ingawanyike. But the bishop, the Archbishop is innocent.
Kwa upande wa aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati, askofu mkuu amesema Chebukati ni shujaa kufuatia jinsi alivyoongoza na kusimamia uchaguzi.
But on my side, Chebukati is a hero. But Kenyans will not accept that Chebukati is a hero.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki aidha amewataka viongozi wa Ukambani kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano, jambo ambalo litachangia kuleta maendeleo na miundombinu hapa nchini.
Endapo sisi tunataka development, ni lazima tukubali Wakamba sasa tusimame wima, tuwe na voice moja. We need to evaluate ourselves and come up with a strategy. Kenyans, let us cultivate for peace for our country's development agenda. And may the name of the Holy Father be blessed in the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit.
Shukuruni Bwana kwa kuwa